الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bado darasa yetu inaendelea kwenye suratu Yunus, na insha Allah taala leo tutaondokea kwenye aya ya 18 ya sura hii. Kabla ya kuanza kuzisoma na kuzisherehesha aya hizi, tutasikiliza tilawa atira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Naam, hasbuk. Barakallahu fik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. ويعبدون من دون الله، Na wanaabudu kinyume na Allah ma la yadhurruhum, vile visivyowadhuru. Ma la yadhurruhum, vile visivyowadhuru wao, wala yanfa'uhum, na visivyowanufaisha. Almushrikun wanaabudu kinyume na Allah, yaabuduna min duni llah, wanaabudu kinyume na Allah alihatan min al-asnam wa ghayriha, wanaabudu miungu miongoni mwa masanamu na vitu vingine yasiyokuwa masanamu, na vitu hivyo la tadhuruhum in taraku ibadataha, katika moja ya tafsiri, kwa maana haviwadhuru wao ikiwa wataacha kuviabudu, havitawadhuru. Kama wao hawakuviabudu vitu hivyo havitawadhuru. Wala tanfa'uhum fi dunya wala fi al-akhirah in abaduha, wala haviwanufaishi wao duniani wala akhira kama wataviabudu. Wakiacha kuviabudu havitawadhuru, na wakiviabudu havitawanufaisha, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wayabuduna min duni llah ma la yamliku lahum rizqan min as-samawati wal ardi shay'an wala yastati'un ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. Na wanaabudu wao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala vitu ambavyo haviwamiliki wao riziki kutoka mbinguni wala ardhini, riziki yoyote haviwamiliki wao riziki kwa jambo lolote, hakuna riziki yoyote wanawamilikia, wala hawawezi, lakini wao wanaabudu. Kwa hiyo yaabuduna min duni llah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanaabudu kinyume na Allah vile visivyowadhuru na visivyowanufaisha. Kwa hiyo inawezekana katika hali zote wakiviabudu na wasipoviabudu haviwadhuru wala haviwanufaishi, au katika hali hizi tulizozitaja, kwa sababu hawana uwezo wowote wa kuwanufaisha wala hawana uwezo wowote wa kuwadhuru. Waman adallu mimman yad'u min duni llah man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyamah wa hum an du'aihim ghafilun, katika Al-Ahqaf tulikusoma. Hakuna mpotevu zaidi katika wenye kuomba kuliko yule anayeomba kinyume na Allah, kumuomba ambaye hatamuitikia mpaka kiyama, na hao wenye kuombwa wameghafilika na maombi yao, hawajui kama waombwa. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu biibadatihim kafirin, watu watakapofufuliwa siku ya kiyama watakuwa ni maadui zao na wataikataa ibada yao hiyo, sisi hatuwajui nyinyi. Kwa hiyo hawana uwezo wala hawana uwezo wa kuwanufaisha wala wa kuwadhuru, lakini wao wanawaabudu. Wayaqulun, na wanasema hao washirikina wenye kuabudu hiyo mizimu na masanamu, Haulai shufa'auna 'inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah. Haulai alladhina na'buduhum yashfa'una lana 'inda Allah, hawa tunaoaabudu watatuombea mbele za Allah. Kwa hiyo asli si kwamba wanawaabudu wao kwa dhati zao, kwamba wameumba, wanamiliki, wanaruzuku, wanawaabudu kwa sababu ya ule wasita, ukatikati. Sio tutamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tuelekea kwa Allah kupitia hawa. Hawa ni waombezi wetu, watatuombea hawa. Wanawazuoni wa tafsiri wanaelezea kwamba hili limetokea kwa kuwa asili ya hayo masanamu yanayoabudiwa ni watu wema, sio mawe tu kwamba hili ni jiwe tu. Asili ya yale masanamu yalikuwa yakiabudiwa na Makuraish pale Makka, yale masanamu yamechongwa kwa kuigiza sura za watu wema, kama masanamu yaliyoabudiwa wakati wa Nuh. Pia asili yake ilikuwa ni sura au ni masanamu yaliyochongwa kwa kuigiza sura za watu wema. Hawa kina Wadda na Suwaa na Yaghutha na Yauqa na Nasra ni watu wema, rijalun salihun, ndio asili yao. Kadhalika Allata wal Uzza wa Manat, asili yao walikuwa ni watu wema, watu wenye sharafu na utukufu kwao. Kwa hiyo akachongwa masanamu yenye sura zao. Kwa hiyo akiona kwa sababu hawa ni watu wema, sisi tukiendelea tukiwaomba hawa watu wema, Allah ataturidhia na hawa watakwenda kutuombea, hawa watatuombea hapa duniani, kwa wale ambao wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo na ndiye al-Khaliqu ar-Raziqu al-Maliku al-Mudabbiru li shu'uni al-khalq, ambao wanaamini hivyo. Kwa hiyo muadhamu ya watu wenye kuabudu masanamu wanaitakidi hivyo. Hivyo hivyo wale wanakwenda kuabudu mizimu, miti mikubwa, mapango, wanaitakidi ya ruhania kwamba kuna roho tukufu zimeingia hapa, na wengine hawaamini kabisa juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini asili ya wenye kuabudu masanamu ni hii ya kuwa hawa ni watu wema hawa, na asili yake ni ibadatul qubur na taadhimu quburi salihin. Wanasema hawa ni waombezi wetu. Kuna maneno mengi wanawazuoni wa Kiislamu wa tafsiri na wengineo wanaolithibitisha hili na kuelezea historia ya shirku billah katika ulimwengu uliingiaje, lakini imeafikia na kauli yao kwamba asili ya shirki billah, kumshirikisha Allah katika huu ulimwengu, asili yake ni almughalatu fi ta'dhimi ahli alqubur, ni kuvuka mipaka katika kuadhimisha watu wa makaburini, kuadhimisha wafu. Hii ndio asili ya shirki billah iliyoingia katika ulimwengu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amelikemea sana jambo hili. Sasa watu wa sasa ambao wanayatukuza na kuyaadhimisha makaburi, ukiwasomea aya hii, wayabuduna min dunillah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum Wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, wasema lakini hawa wameambiwa wayabuduna, wanawaabudu. Sisi hatuwaabudu hawa, sisi hatuwaabudu. Jamani, kwani sisi tukwenda makaburini tunaabudu? Ah, tuabudu sisi. Basi waishia hivyo tu. Sasa haya zimeteremka kwa washirikina, tuambiwa sisi bwana. Kwani ibada ni nini? Ibada ni kitu gani? Ukisoma aya utaona kwamba katika mambo yanayotajwa katika aya katika masala wa yaabuduna min dunillah, pia waman adallu mimman yad'u, waman adallu mimman yad'u min dunillah, yad'u. Miongoni mwa ibada kubwa kabisa ni ad-du'a. Sasa swali, wanaokwenda kwenye makaburi, sizungumzi kikundi fulani na watu fulani na watu fulani, katika huu ulimwengu, katika umma huu wa Muhammad, katika watu wanaojinasibisha na Uislamu, katika umma wa Muhammad, hakuna wanaokwenda kuomba makaburi. Sisi tumekuja, mtutazame, tuna shida, miji imeingia ukame, kumeingia njaa, shida, kuna maradhi, mtutazame, kuna vifo vingi, hatuna kazi. Aambiwa nani maneno haya? Waambiwa wafu, mtuachie, mvua zinyeshe, wakiamini kwamba wao wazee wamekasirika, hawajachinjiwa siku nyingi, kwa hiyo wamezuia mvua. Waahidiwa kwamba tutachinja sisi, tutachinja ng'ombe, tutamwaga damu, mtuachie. Watu wapeleka alqarabin inda alqubur. Hili jambo halipo, halionekani, lipo. Watu wapeleka wanyama katika makaburi wakachinja. Mtu ana kesi huko, atoka huko alikotoka kwenye kesi yake, kwenye matatizo, mpaka kijijini kwao kwenye makaburi ya babu zake. Afata nini huyu? Ataleta ng'ombe, ataleta kondoo, ataleta mbuzi, ataleta kuku, hapo ataomba hapo. Ndio hili linalozungumzwa hapa, na hii ni ashirku billah, ndio asili ya shirku billah. Hatujasema kwamba kuzuru makaburi ni ushirikina, hakuna Muislamu asema, kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha, niliwakatazeni mimi kuyazuru makaburi, lakini sasa yazuruni. Na ikatajwa sababu za watu kutakiwa wazuru kubur alqubur. Lakini wewe wafunga safari kutoka hapa mpaka huko maporini huko ambako kuna kaburi la fulani, haya makaburi yote huku hujayaona, mbona lazima liwe la fulani? Kule Masri, kwa watu waliofika Misri wanafahamu kwamba kuna kabri la mtu anaitwa Sayyid al-Badawi. Sayyid al-Badawi huzuriwa, likatembelewa ile kaburi na watu kufanya mambo yao hapo kwa idadi kubwa, ilikuwa kushinda haji katika mwaka. Watu wakipeleka sadaka zao, wakipeleka maombi yao hapo, wakilala na kugaragara. Watafuta nini? Makaburi yote duniani hawajayaona, mpaka imekuwa ni wathanan yu'bad, wathanan yu'badu min dunillah. Kwa hiyo ukiangalia aslu ibadati al-asnam ta'dhimu al-qubur, jambo limeanzia hapa. Ulama wa Kiislamu, duat, mashaikh wakiliona jambo hili kuwa ni dogo, halina neno, basi watauangamiza umma.
Ujinga ni mwingi sana, na uzuri vitabu vya tafsiri na ulama ukiwasoma wanaeleza haya na kuyatahadharisha yale yanayofanyika katika kuburi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakataza hata kuswali kuelekea makaburi. La tusallu ila alqubur, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yubna ala alqabr wa yuq'ad alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujengewa kaburi. Kwa nini kakataza? Hajui kwamba kuna watu wanahitajia kuweka kumbukumbu na alama nzuri. Kwa nini akataza? Ili sije yakatokea haya au yale yaliyotokea kwenye umma zilizopita. Na ndio maana hata kabri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam haikujengewa. Ni mambo yalikuja baadaye huko, si katika wakati wa masahaba wala tabiina wala aimma. Alhasil ni kwamba hizi ni dharai, ni njia almufdhiya ila madha, ila shirk. Kwa sheria ikazifunga. Saddu dharai ni moja katika makasidi ya kisheria muhimu sana, kuziba zile njia zenye kupelekea katika ubaya na hasa katika shirk billah. Tukisema tuzungumzia suala la alqubur, alhadithi yatul, maneno yatarefuka. Tumejaribu kutoa ufafanuzi kidogo kutokana na umuhimu wake, lakini maneno yanakuwa ni marefu zaidi kuliko hivi, si majlisi moja wala mbili wala tatu inaweza kutosheleza na ubaya wake. Lakini ibada ya mizimu leo imerudi, na kuna watu wanalingania hilo na wanadhani kwamba dini ya asili ni kuabudu makaburi na kuabudu mizimu. Sawa, kuna watu wenyewe wana kampeni yao wasema back to Africa movement hiyo, eh? Turudi Afrika, turudi katika uasili wetu. Hizi dini za Waarabu na Wazungu hizi zimetuchelewesha sisi. Sisi wa Afrika dini yetu ni uchawi, kuruka na ungo, kuabudu mizimu ndio dini yetu sisi. Pata na shida tunakwenda kwenye pango, tunakwenda kwenye jiwe. Sawa, mtu ametuletea ukorofi, twamroga. Hiyo ndio asili ya Mwafrika. Fulani kaleta hivi, peleka nyuki. Nifanya hivi, pigwa na radi, radi ya uchawi yani. Kwa Mwafrika alikuwa na nguvu mpaka alipokuja mzungu na Mwarabu akamtoa katika, ili kuonyesha watu kwamba asili ya dini ya Mwafrika ni kuabudu mizimu. Wa huwa kadhib. Tutaona katika aya inayokuja mbele hapa. Lakini asili wenye kuabudu masanamu na mizimu, kipengele chao kikubwa wanachojifichia kwamba wao wako sawa, baada ya kuzidiwa na hoja wanasema sisi hawa ni waombezi wetu tu. Kweli hili jimanata hili halijaumba chochote, hili halina uwezo wowote hili jimanata wala jilata na al-uzza, haya madude hayana lolote, haya ni madude tu, lakini asili yake ni watu wema hawa. Haulai shufaauna inda Allah. Qul, waambie ni kwa maana waulize, atunabbiuna Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard, waulize, je, mnamuelezea Allah yale yasiyokuwepo mbinguni na ardhini? Je, mnamuelezea Allah yale yasiyokuwepo mbinguni na ardhini? Bima la ya'lamu, ay bima la yaqa'u wala yakunu abadan, hayapo hayo. Tafsiru bilazim inaitwa. Kwa kilafu na maana sema, je, mnamuelezea Allah yale asiyoyajua? Mushkili utakuja sasa, asiyoyajua mbinguni wala ardhini. Ah, kumbe kuna mambo mengine Allah hayajui.
Ndio hivyo. Allah anajua kila kitu. Hayapo. Asemaje Ibn Kathir? Bima la ya'lam. Hajasema kitu. Asemaje?
ويخبر تعالى عن المشركين الذين أعبدوا مع الله غيره ظانين أن تلك الآلهة تنفعهم شفاعتها عند الله، فأخبر تعالى أنها لا تضر ولا تنفع ولا تملك شيئا ولا يقع شيء مما يزعمون فيها، ولا يكون هذا أبدا. ولهذا قال تعالى: قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا.
Wala yakunu abadan. Halipo hilo jambo. Haya. Qul, waambie, kwa maana waulize hao jamaa zako wanasema hivyo, atunabbiuna Allah bima la ya'lamu fi samawati wal ard, je, mnamuelezea Allah yale yasiyokuwepo mbinguni na ardhini? Lakini ukisema yale asiyojua mbinguni na ardhini, itabidi utoe ufafanuzi sasa. Lazima utoe ufafanuzi. Sawa? Hili suala la kuwa hawa ni waombezi wetu hawa, hilo jambo mmelitoa wapi? Mbona halipo? Wao wataombea nini? Mbona mwasema uongo? Yani mnayozungumza ni mukhalafatul waqi, ni kitu kinachokhalifiana hali halisi, kitu hakipo ndio mnachokizungumza. Mtaka kumfundisha Allah, mtaka kumwambia jambo ambalo halipo. Subhana, ninamtakasa kumtakasa yeye. Wa ta'ala, waweza kusema subhana, ninamtakasa kumtakasa yeye na kila upungufu. Wa ta'ala amma yushrikun, na ametukuka kuepukana na vile wanavyomshirikisha. Subhana, ninamtakasa kwa maana unazihuhu tanzihan an kulli aibin wa naqs, ndio maana ya subhana. Kwa hiyo subhanahu, ninamtakasa kumtakasa yeye na kila upungufu. Wa ta'ala amma yushrikun, na ametukuka kuepukana na vile wanavyomshirikisha. Allah ametukuka kabisa na hivyo, na yuko mbali kabisa na vile wanavyomshirikisha yeye. Taqaddasa Allahu wa tanazzaha an yakuna lahu sharikun, ametakasika Allah subhanahu, ametukuka na ametakasika Allah kuwa yeye anamshirika. Wama kana an-nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu, hawakuwa watu isipokuwa ni umma mmoja tu. Watu hawakuwa isipokuwa juu ya umma mmoja tu, juu ya tauhid. Sasa hii ndio asili ya mwanadamu. Watu wote walikuwa umma mmoja juu ya misingi ya tauhid. Fakhtalafu, kisha wakakhtalifiana. Ma kana an-nasu illa mujtami'ina ala tauhidillah fakhtalafu fi dinihim wa ashraku billah. Historia hii nadhani inafahamika kwamba watu wote walikuwa ni hunafa, walikuwa katika mila ya tauhid, mpaka alipokuja sheitan akawatoa katika tauhid. Kiasi kinachoelezwa na wanazuoni katika hadithi ambayo imepokewa athari kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ni kuwa watu waliishi kwenye tauhidi kwa karne 10, vizazi 10, mpaka walipokuja wakati wa Nuh alayhi salatu wassalam. Yani kabla yake pakazuka shirki, Allah akamleta Nuh. Kivizazi 10 viliishi kwenye tauhidi, hakuna shirki, hakuna bid'a, hakuna chochote, watu katika mstari wa sawa sawa. Nyingine wanasema mpaka pale alipo Qabil alipomuua Habil. Qabil na Habil ni ndugu, mmoja alipomuua mwenzake, akaletwa Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam. Walaula kalimatun sabaqat min rabbik laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifun. Walaula kalimatun, na lau si neno Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, na lau si neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako, laqudhiya bainahum, wangelihukumiwa baina yao, wangelihukumiwa baina yao au wangeangamizwa, wangelihukumiwa baina yao, fima fihi yakhtalifun, kuhusu yale ambayo wamekhtalifiana baina yao. Laqudhiya bainahum, wangelihukumiwa baina yao, fima, kuhusu yale ambayo fihi yakhtalifun, wanakhtalifiana ndani yake, wanakhtalifiana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ashahukumu kwa umma huu kwamba yumhilu almushrikina walusa, atawapa muhula, atawapa muda washirikina na maasi, wayuakhiru jazaahum ila yaumi alqiyama, na atachelewesha malipo yao mpaka ifike siku ya kiyama. Sasa lau kama sio andiko hilo la agano hilo la hakama fi dunya baina almukhtalifin, angelihukumu duniani kati ya waliokhtalifiana, fayunajji ahla at-tauhid wa yu'ajjilu 'uqubatahu 'ala al-mushrikin, akawaokoa wale watu wa tauhid na akaharakisha adhabu yake dhidi ya washirikina. Ndio maana akasema walau shaa rabbuk laja'ala an-nasa ummatan wahida, lau Mola wako angelitaka angewafanya watu wote wakawa ni umma mmoja kwenye tauhid, hakuna shirki, hakuna kufru. Wala yazaluna mukhtalifin, lakini hawataacha kuwa ni wenye kukhtalifiana, illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum, isipokuwa yule ambaye Mola wako amemrehemu. Na hivyo ndivyo alivyowaumba. Watammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kwa hiyo ni sunna kaunia imepita kwamba hata uangamiza umma huu biadhabin am la yastasilu sha'fatahum, kama alivyowafanya watu waliotangulia. Ikija adhabu basi ni juz'i, watu fulani wamepelekewa adhabu fulani, njaa na ukame, vita na mfano wa vitu kama hivyo, zalazil, awasif, ni matetemeko ya ardhi, vimbunga, atapeleka upande fulani, atawaadhibu kwa muda fulani. Ni adhabu zile za Allah subhanahu. Lakini umma wote umezwa na adhabu la, lakini kwa sababu ya neno lililotangulia. Ndio maana akasema walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Yani asili yake ilikuwa walaula kalimatun sabaqat min rabbik wa ajalun musamma lakana lizaman, laiti sio neno lile lililotangulia kutoka kwa Mola wako na ule muda maalum uliowekwa, lakana lizama. Ismu ya kana iwa mahdhuf, takdiri yake ingelikuwa adhabu ni yenye kuwa lazimu, ingekuwa adhabu ni yenye kuwa lazimu. Lau kama sio lile neno lililotangulia na ule muda maalum, basi ingekuwa adhabu ni yenye kuwa lazimu. Neno tangulia kutoka kwa Mola wako. Fasbir ala ma yaqulun, wewe fanya subra juu ya yale wanayosema. Katika surati Taha, walaula kalimatun sabaqat min rabbik lakana lizaman wa ajalun musamma fasbir ala ma yaqulun. Sawa. Wayaqulun laula unzila alayhi ayatun min rabbih, na wanasema washirikina hao wa Kikuraish, basi siangeteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake. Wayaquluna, na wanasema ni washirikina wa Kikuraish, laula unzila alayhi ayatun min rabbi, siangeteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake, tukaona amekuja na jambo geni la kuonyesha kwamba yeye sasa yuko tofauti na sisi, na kweli yeye katumwa. Atuambie tu maneno matupu bwana, tuka ushahidi wa kuonyesha kwamba yeye katumwa bwana.
Aje na jambo la kisawasawa, wataka muujiza. Na wengine wakafanya iktirahi ya mambo hasa. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika suratul Isra, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Sisi tuna shida maji hapa Makka, sisi hatutakuamini, tutakusadikisha, tutakuamini wewe mpaka utupasulie sisi kutoka ardhini chemchemu, maji ya kububujika kabisa, jimto la maji la bubujika, ndio kweli huyu ni mtume. Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Au wewe Muhammad ungelikuwa una shamba la mitende na mizabibu, alafu shamba lako lile ukapasua mito katikati yake ikawa inapita pale, inabubujika kububujika kabisa ndani ya mwamba huu wa jiwe hapa Makka. Tukaona sisi Makka inajulikana, jiwe kila mahali, wauziwa jabali na kiwanja hicho, uvunje jabali ujenge, au ujenge juu ya jabali. Sasa uwe na shamba hapa Makka na mizabibu na mitende, halafu sio shamba tu, liwe na mito inapita katikati pale, halafu ndio utuambie wewe ni mtume umetumwa, lakini maneno tu sawa. Au tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafa, au ta'ti billahi wal malaikati qabila, au yakuna laka baytun min zukhrufin. Yani ni watu na matatizo kabisa. Au tarqa fi as-samaa, tena mwambie wala nu'mina liruqiyik hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, kama vile Musa alivyopewa alwahi zile. Alhasil ni kwamba watakaje na muujiza na alama za kuthibitisha kwamba yeye ni mtume. Ndio kusema laula unzila alayhi ayatun min rabbi, basi si angeteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake. Faqul, basi wewe waambie, innamal ghaibu lillah, hakika si vingine elimu ya mambo yasiyoonekana ni ya Allah. Faqul, waambie, innama, hakika hapana vingine, alghaibu, elimu ya mambo yasiyoonekana, lillahi, ni Allah. Na kuteremsha, yani kama vile atakuambia, na kuleta muujiza ni katika mambo ya ghaibu, na ghaibu ni ilmu ya Allah, mimi sihusiki nayo. Mwambie faquli haula almushrikin inzalu alayat min alghaib alladhi la ya'lamuhu illa Allah wala yaqdiru an yunzila ayatan illa Allah fa in sha'a anzalaha wa in sha'a lam yunzilha. Kama kule katika al-An'am, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha, wakaapa kwa jina la Allah ukomo wa viapo vyao wayamini zao kwamba huyu Muhammad akiwajia wao na muujiza wowote na alama yoyote, la yu'minunna biha, watamuamini. Qul innamal ayatu inda Allah, waambie alama zote na miujiza yote iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yushirukum annaha idha ja'at la yu'minun, ni jambo gani litakalowafahamisha nyinyi kwamba akija na hizo ayati kwamba wao hawataamini? Wataletewa hizo alama na hawataamini, kama walivyotaka wenzao watu wa Thamud, kabila la Thamud walivyomtaka Nabiullah Saleh. Jamani, ili muamini kwamba mimi Saleh ni mtume kwenu, mwataka niwafanyie nini nyinyi ndugu zangu? Na mmoja akaangalia angalia hapa, akaona kwa tumkomeshe, toa ngamia hapa kwenye jabali, yani jabali jiwe, toa ngamia hapa. Kama yeye mtume kule, toa ngamia ili ashindwe. Toka ngamia, ngamia akatoka. Hadhihi naqatullah, huyu hapa ngamia. Semeni. Wakakufuru. Simetaka ngamia, huyu hapa. Isitoshe Wakashindwa kumlea yule ngamia kwa sababu tayari washawekewa mgao wa maji kwenye kijiji chao, siku moja ya ngamia, siku moja yao. Idh mbaatha ashqaha, ni pale alipovumburuka yule muovu wao, mmoja muovu kabisa, kaja akamkata miguu akamchinjilia mbali yule ngamia. Alhasil ni kwamba nyinyi mwataka muujiza uletwe, lakini je, mtakubali? Akionyesha muujiza mtakubali au mtakufuru? Mkikufuru mtaadhibiwa. Wama yushirukum annaha idha jaat la yu'minun, kama kule waqalu laula unzila alayhi ayatun min rabbi qul innamal ayatu inda Allahi wa innama ana nadhirun mubin awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahma wa dhikra liqaumin yu'minun. Muujiza mkubwa unaotosha wao ni Qur'ani tu, hakuwatoshi wao, haiwatoshelezi wao kwamba sisi tumeteremsha juu yako kitabu. Alhasil, ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا, basi ngojeni hukumu ya Allah jalla wa ala. Inni ma'akum minal muntadhirin, inni hakika mimi, ma'akum niko pamoja na nyinyi, minal muntadhirin, miongoni mwa wenye kungojea. Tasubiri sisi, nani atakuwa wa kweli, nani mkweli, nani mrongo. Tusubiri. Fantadhiru hukma Allahi fina bi'uqubati al-mubtil minna wa nasri al-muhiq. Fantadhiru fahal yantadhiruna illa mithla ayami alladhina khalaw min qablihim qul fantadhiru inni ma'akum min al-muntadhirin thumma nunajji rusulana walladhina amanu kadhalika haqqan alaina nunji almu'minin. Subirini kama watakusubiri. Allahu almusta'an. Ilikuwaje kuwaje mpaka watu huku Afrika na wao wakaamini, lakini watu kama hawa Waarabu wamejiwa na mtume hasa wamjua huyu hapa na aya za somo, alafu wakamkatalia alama mbalimbali waziona. Imekuwaje wewe ukaamini huko huko mwisho huko Afrika huko, na wewe Muislamu eti nini? Alafu kuna watu ni watu kweli kweli, wana akili, wana hivi, wamekufuru. Fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, tawfiki yake juu yetu ni fadhila kubwa sana, ni jambo kubwa la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.